E bwana, kuna jambo limezua mjadala mitandaoni. Ni baada ya mwanadada Amina Rikesh au Mama Kian kukerekwa na matukio ama na mambo ambayo yanayofanya ALIKIBA mtandaoni. Lakini pia na ALIKIBA alifanya mambo mengi katika kipindi hichi, mojawapo ni ile video ambayo Bendi the Scene ambayo imepostiwa katika mtandao wa YouTube akiwa na nandi wanatengeneza ile video ya nyimbo yao ile. Sasa kuna mambo mengi yamefanyika katika video ile, mambo yale ambayo kibinadamu pia kama vile mzazi mwenzake yamemkera mpaka kufikia wakati yeye kukerekwa kutoa mapovu ambayo ameyatoa. Lakini pia nafikiri kuna mambo mengi ambayo kayaunganisha, lakini pia kuna Mobeto baada ya ALIKIBA kuwa na mahusiano na Mobeto hapa katikati mpaka kufikia wakati kutengeneza jungu la kuweza kumsema Diamond Platnumz. Lakini pia ukiachana na hilo, kuna habari nyingine ambayo kuna mwanadada mmoja alikuwa mfanyakazi wa Clouds, Diva the Boss, ambaye inasemekana kwamba alikuwa pia wakitaka kutengeneza na mahusiano na ALIKIBA. Mambo mengi ambayo Amina ameunganisha yakamkera. Sasa katika ukurasa wake wa Instagram tulivyoutembelea, Amina sio mtu wa kuingia katika mitandaoni wala sio mtu wa kuposti posti vitu vya ajabu ajabu katika mitandaoni, lakini limeonekana hili kumkera na kumuuma zaidi mpaka kufikia wakati kuandika caption nzito ambayo kila mtu ameijadili na kuifikiria kiundani zaidi kwamba mwanadada ni kiasi gani ameumia, ni kiasi gani amekerekwa ALIKIBA anavyomfanyia. Na watu wengi wakajaji kwamba ni kwa nini yule mwanadada ameumia wakati wameshaachana. Kama unavyojua wale ni watu wako katika mahusiano, na mimi na wewe tulishuhudia ndoa, hatukushuhudia taraka ikiwa inatolewa. Kwa hiyo ni watu ambao mpaka sasa kidini bado wapo katika mahusiano, bado ni watu ambao ni mke na mume, kwa sababu mke na mume wao unavunjika baada ya mume kumpatia mke taraka. Lakini sasa mpaka sasa tujaiona taraka, ALIKIBA akitoa taraka. Kwa hiyo bado wako katika hali ya kwamba ni mke na mume. Ndio maana dada akakerekwa na kuumia baada ya kuona mambo ambayo anayafanya ALIKIBA. E bwana, ile video ALIKIBA amesisimka sana. Nandi amemsogeza ALIKIBA kwa ukaribu zaidi na amesisimka. Muda ule sinajiuliza mimi mwenyewe kwamba muda ule Billnass mwenyewe alikuwa wapi? Maana tumeona katika video wakati inarekodiwa nyimbo Billnass alikuwepo, na baadhi ya video ikiwa imeandaliwa ALIKIBA Billnass alikuwepo. Lakini kwenye caption hii sijui alikuwa wapi Billnass mpaka ALIKIBA anashikwa anasisimka, amepiga kelele ambazo wengi tumeshindwa kuelewa ni kiasi gani mwanaume alikuwa akijisikia. Bwana, caption ambayo ameiandika mwanadada Amina Rikesh au Mama Kian, ni mzazi mwenzake na ALIKIBA, amesema kwamba ukiwa na msimamo usishangae kuambiwa una kiburi na unaringa, maana mjinga hawezi kutofautisha kati ya msimamo na kiburi. Narudia tena, ukiwa na msimamo usishangae kuambiwa una kiburi na unaringa, maana mjinga hawezi kutofautisha kati ya msimamo na kiburi. Sasa mjinga aliozungumziwa katika caption hii mimi na wewe hatumjui, lakini tunahisi kwamba huenda ikawa mjinga katika caption hii da mwanadada Amina Rikesh aliyoandika kwamba mjinga anaweza kani ALIKIBA. ALIKIBA ameshindwa kutofautisha kati ya msimamo na kiburi. E bwana, hili ni swala ambalo kidogo linatatiza kidogo. Mwanadada amepovu ambao amelitoa katika ukurasa wake wa Instagram. Lakini baada ya kurejea tena kwa mara ya pili ili tulifuatilia zaidi, ile posti mwanadada alikuwa tayari ameshaifuta. Kwa hiyo alikuwa anataka kufikisha tu kijembe kwa mzazi mwenzake kwamba amuonyeshe kwamba bwana, mimi lile swala limenikera. Bwana, mimi lile swala limeniuzi. Na kama unavyofahamu bwana, bado wako katika mahusiano. Yeye kama anajua kwamba wameachana, sisi tunajua kwamba ni bado wapo katika mahusiano na ni mke na mume, kwa sababu hatujaona taraka, na ninavyomjua King Kiba kutoa taraka itakuwa ni ngumu. Sasa sisi tunachotaka kusema ni kwamba ALIKIBA, punguza vitu unavyofanya, kwa sababu mambo yanavyoendelea utakuja kumuua mwanadada. Mwanadada ni lazima amfuatilie, kwa sababu yule ni mume wake, bado wako katika mahusiano ya japokuwa inavyosemekana kwamba yamevunjika, lakini bado wako katika mahusiano ya kimapenzi, kwa sababu yule ni mke na mume na wamebarikiwa kupata mtoto mmoja anaitwa Kian.
Na ALIKIBA bado hajajibu chochote kutokana na posti hii, bado hajajibu chochote wala hajafuatilia kusema kwamba ameichukuliaje posti hii, ameifikiriaje posti hii, isipokuwa tu mwanadada amekerekwa, mwanadada imemuuma na mambo mengi ambayo mwanadada ameyakusanya, kwa sababu kuna mambo mengi hapa nyuma tokea ALIKIBA ameachana na Mama Kian, kuna mambo mengi aliyofanya. Ukijumlisha ile Diva the Boss alikuwa aliyekuwa mfanya kazi wa Clouds, lakini pia kulikuwa kuna Hamisa Mobetto. Hapa katikati kuna mambo mengi yamefanyika. Mwanadada huenda ikawa ameyaona lakini ameyafumbia macho. Lakini baada ya hili kutokea kwa kuposti ile bendi za sini ya nyimbo ile, jinsi alivyokuwa anasisimka, jinsi alivyokuwa anamshikilia mwanadada kwa mwanadada Nandi, Africa the Princess kwa hisia kali, imempelekea yule dada kukerekwa, kumuuma, maana vitu vile itakiwa afanyiwe yeye lakini anakuja kufanyiwa mtu mwingine tofauti. Kwa hiyo vimemuuma mpaka kufikia wakati kutoa povu kama lile. Kwa hiyo ameyakusanya yote, ameyaunganisha yote ya Diva pamoja na Mobetto na hili la Nandi, mwisho kuona kwamba bwana, mimi ngoja tu nitoe povu langu nionyeshe kwamba mimi pia nakerekwa na hili. Kwa hiyo tunachosubiria sisi ni majibu ya ALIKIBA. Tuone ALIKIBA yeye amejibu, atajibu nini? ALIKIBA yeye ni kitu gani atajizungumzia juu ya hili swala. Lakini kama tunavyomjua ALIKIBA ni mpole, mpaka ikifikia kati ALIKIBA naye akajibu, na tumeona mambo mengi yakifanyika. ALIKIBA hajawahi kuzungumzia swala la mahusiano yake yeye na Mama Kian, na hajawahi kuzungumzia mahusiano yake yeye na mtoto ambaye alifanikiwa kuzaa na mwanadada wa Kenya huyo Mama Kian au Amina Rishens, Amina Rishen, hajawahi kuzungumzia. Lakini sasa tunachotaka kusema sisi kama mapresenter ni kwamba tusubirie tu tuone ALIKIBA atazungumzia nini, ALIKIBA atasema nini kuhusiana na swala hili, ili tupate kuangalia kwamba tunalifanyaje swala hili. Lakini mwanadada limemkera swala la Nandi kumshikilia. Lakini na pia hili ni somo lili tutakuwa tulipate kwa katika hawa mwanadada wetu wa huku Tanzania, wanamuziki wetu wa mwanadada Tanzania, kwamba unapocheza na mtu katika ngoma alafu unapogundua kwamba huyu ni mke ama ni mume wa mtu, unatakiwa ujaribu kubalance, japokuwa unataka video yako iwe kali, lakini ujaribu kubalance, kuangalia ni kitu gani unafanya kwa mwezio wako, kama vile, kwa sababu ule ni ushawishi. Wakati unachukua ile video wao wako wao na wengine, sisi hatupo. Baadaye kesho na kesho kutwa inakuja kutokea mambo mengine, lazima tushtuke kwa kile ambacho kimefanyika. Kwa hiyo hatuna mengi ya kusema isipokuwa tu hilo ndio lipovu ambalo mwanadada Amina Rikesh amelitoa, au Mama Kian ni mzazi mwenzake na ALIKIBA, amekerekwa na ALIKIBA alichokifanya. Kwa hiyo tutaendelea kufuatilia matukio mengine ambayo jinsi ALIKIBA atakavyojibu na mwanadada naye atakavyozungumza, tutawaletea. Usisahau tu kusubscribe katika chaneli yako ya Msafi Media ili kuweza kupata habari nyingine kama hizi na habari nyingine kali zaidi. Asanteni.